Mimi ni Chris Black, mtangazaji kama mtangazaji wengine, na hii ni WATV. Niite super wa mtaa. Kwenye pita pita zangu bwana, nimekutana na wanangu hapa wana hip hop kamili kabisa nchini Nyarugusu hapa. Nataka nipige nao story moja mbili tatu hapa. Wewe mambo vipi?
Fresh ni kweli?
Shwari kwaje?
Unyama bro.
Good.
Sana.
Kaka ni aje?
Poa bro.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko good?
Sana.
Bwana, nataka tu niulize swali moja au mawili tu hapa ya chap chap. Sababu leo sababu imeshtukiza tumekutana barabarani hapa. Vipi hip hop hapa nyumbani unasemaje?
Unyama.
Mpinzani wako unaonaje?
Hamna mpinzani wangu hapa basi.
Unajua na mpinzani si ndio?
Sijawahi.
Wewe unasemaje bro?
Mimi sio mwana hip hop brother. Mimi kuhusu jamaa namkubali, yupo vizuri sana na sijawahi kuona mwingine zaidi yake.
Kuhusu jamaa hapa. Nani?
Naitwa Dragon Locha.
Bwana, niko na Dragon Locha, mwana hip hop kamili kabisa. Tungetaka tupe miwili mitatu tu ya Nyarugusu, kwa sababu Nyarugusu kuna wana hip hop wengi, wengine wameshaondoka na wengine bado wapo wanafanya kazi. Vipi kuhusu waliobaki nao huko kwenye game?
Kuhusu ndio baki nao. Tupo kama kawaida bro.
Unaona vipi, nani anakutikisa, nani anakupa challenge?
Da. Yaani na walioondoka na ambao wapo, hamna ambaye ashawahi kunitikisa bro.
Kweli kabisa.
Mnyama kweli.
Nikutajia mtu mmoja hapo utasemaje?
Wewe tu.
Aise bwana we, nipo na mwana hip hop ambaye anajiamini vizuri kabisa na anakuambia kwamba hamna mtu anayemtikisa kwenye hip hop Nyarugusu hapa. Vipi kuhusu jamaa aliyeondoka?
Nani?
Namsahau tena.
Simjui nani?
Emoda.
Emoda. Kawaida bro.
Nimeona kazi zake akiwa nchini hapa, nimeona kazi zake huko nchini Marekani. Unaniambiaje kuhusu yeye na ngoma zako, ukilinganisha ngoma zake na ngoma zako zipi zinaenda?
Da. Shida ukiongelea hapo hivyo inaweza kuwa ni vibaya bro. Kwa sababu yeye ana kazi yake na kazi yangu.
Na ndio maana nimekuuliza eti.
Na katika maisha hamna mtu ambaye anamshauri kitu chake.
Vipi kaka?
Poa bro.
Mashabiki zako wanaambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Miki.
Unafanya ngoma gani?
Ngoma gani aje sijakuelewa brother.
Mshafanya ngoma gani?
Ngoma nyingi sana tu.
Bwana, nipo na Miki. Tulikuwa zetu Kitale, niite super mtaa. Kwenye pita pita zangu ndo tumekutana nao kama nilivyokuambia. Hapa nipo na Miki. Nafanya ngoma nyingi sana, ngoma kali sana. Kama unampenda piga shout. Na ni msanii mkubwa ambaye niko naye. Unasemaje kuhusu wana R&B wenzio?
Sasa nikasema kitu chochote kibaya. Ila nasema tu kitu cha muhimu na cha msingi, tuzidi kuombeana tu basi.
Ukipita mtaani bwana, nakwambia Nyago ni mwana R&B mkubwa sana ambaye anafanya vitu vizuri. Vipi kuhusu Nyago?
Nyago. Vya Nyago havinihusu blaza. Kila mtu na maisha yake na kila mtu anapambana kivyake kupata riziki yake.
Ukilinganisha ngoma zako, challenge zako na za kwake unasemaje?
Ukigusa kwa hapo naweza nikasema mimi nipo vizuri. Nipo vizuri kivyangu kabisa, najikubali kwa kila kitu. Na kivyake yeye sijui anajikubali kivipi na sijui mashabiki zake wanamkubali kivipi. Ni mambo yake sasa yeye peke yake.
Bwana, nipo na Mick. Mick, unaweza kuambiaje wana wa mashabiki zako?
Naweza nikamwambia wazidi kunisapoti, wasiniangushe, wazidi kunisapoti. Na mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Na sasa hivi kuna kazi tunataka kuachia, naomba support kutoka kwao.
Bwana, niko na Mick anakuambia na kazi soon, anakuja kuachia ngoma kali sana, naomba support kutoka kwenu. Muweze kusupport, muweze kushare account yake, mlike, kitu kama hicho. Vipi mwanangu, unasemaje? Naambiaje mashabiki?
Ya mimi naomba mashabiki wazidi tu kutuombea Mungu.
Wasubiri nini usoni hapa?
Ya kuna kazi kubwa ambayo inategemea kutoka sasa hizi.
Ngoma ipo?
Ipo.
Unatuambiaje itakuwa ngoma kali na tikisa nini au ndio hivi haide haide?
Hivyo hivyo.
Bwana we, naitwa Chris Black, mimi mtangazaji kama mtangazaji wengine, na hii ni WATV. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Bonyeza alama kengele pale wa kwanza kupata video zetu.